Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin sayyidul kawnayn wath-thaqalain Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma si mwingine ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu katika iman mnaonitizama, Waislamu na hata wale wasiokuwa Waislamu, nikukaribishe tu katika kipindi changu kingine cha tabibu wa kiroho na masala mbalimbali yanayohusiana na maradhi ya kishaitani. Kama ulifanikiwa kufuatilia baadhi ya vipindi vyangu, hasa pale nilipozungumzia sehemu ya kwanza ya tabibu wa kiroho, nilizungumzia sifa za tabibu anayepaswa kukutibu maradhi yako. Katika sehemu ile ya kwanza nililenga kuikumbusha jamii na kuelimisha mtu sahihi ambaye anaweza kumtibu au kumsaidia mtu aliyoathirika na matatizo ya kishaitani, aidha kafanyiwa uchawi, aidha katupiwa majini. Na katika sehemu nyingine pia nilizungumzia athari za kuwatumikia majini. Kwa mfano wale watu ambao huchinja wanyama, hufanya kafara mbalimbali, lakini pia wale wengine ambao hupigiwa ngoma. Nilizungumzia athari zake katika kuongezeka kwa maradhi. Leo nina kitu kingine kipi ambacho nataka nikizungumzie kidogo, na nataka uwe attention kunisikiliza. Katika mada yangu ya siku ya leo nitazungumzia uchawi na watumishi wake. Uchawi na watumishi wake. Kwa nini nakusudia kuzungumzia mada hii? Nataka nijaribu kuikumbusha jamii ifahamu kwanza nini uchawi na ile dhana nyingine ambayo imewekwa pembeni kwamba mchawi ni labda ni mtu mzee sana ambaye yuko na macho mekundu akaonekana kuwa ndio mchawi. Hii ikapelekea hata athari kwa wazee wetu kuishi pasina kuwa na amani kwa baadhi ya vijiji, kwa sababu tumeshuhudia mara nyingi vijiji kadhaa watu wazee wakichomewa nyumba zao kwa itikadi hizo za kishirikina za kichawi. Lakini pia nataka jamii ipate kufahamu athari na madhara makubwa ya huu uchawi ambao unafanyika, na watu wafahamu wachawi hufanya namna gani katika kutimiza majukumu yao. Na maswali mengine ambayo watu hujiuliza, je, hawa wachawi katika kukamilisha taratibu zao, je, nini ambacho wanakitegemea katika kufanya yale mambo? Mchawi ana watumishi wake ambao wanamtumikia katika kukamilisha taratibu zake za kichawi. Naomba fuatana nami, naamini kabisa kwamba utapata kufahamu mambo mengi na yatapata kukukumbusha katika taratibu nyingi, na huenda ikawa ni suluhisho la baadhi ya mambo. Katika safu hii tutazungumzia uchawi na watumishi yake. Ndani yake tukizungumzia maana ya uchawi, tutazungumza pia asili ya uchawi, aina za uchawi, na kisha tutawazungumzia watumishi wa uchawi ambao ndo sehemu kubwa ya mada yangu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza, nini maana ya uchawi? Tunapozungumzia uchawi katika lugha ya Kiarabu huitwa sihiri. Sihiri, uchawi tunaufasiri katika namna kubwa mbili. Namna ya kwanza, uchawi tunaufasiri kilugha. Katika lugha ya Kiarabu, yani sihiri ni kubadili kitu min ghairi haqiqati, kutoka katika hakiki yake, kutoka katika hakika yake. Yani kitu ambacho kimetoka katika uhalisia wake wa mwanzo kikaja katika mtazamo in another physical appearance, katika muonekano mwingine, kutoka katika ile natural appearance, ule muonekano wake wa zamani wa asili. Basi kitendo cha kubadilika kitu kile tunasema kimefanyika uchawi. Yani aliyokibadilisha mtu huyu tunamuita mchawi katika lugha, yani kilugha. Maanake ukitizama kilugha utagundua kwamba kuna uchawi wa halali na uchawi wa haramu. Teknolojia zote ambazo unaziona sasa hivi zote tunaziita ni uchawi, kwa sababu zimebadilishwa kutoka katika asili yake ya kitu fulani kuja katika kitu kingine. Basi ule ni uchawi. Hata simu hizi ambazo tunazitumia pia kilichotendeka ni uchawi, lakini uchawi ambao si huu ambaye nakusudia kuzungumzia, bali ni kilugha, ni kwamba umebadilisha kitu kutoka katika asili yake. Sarfu shay min ghairi haqiqati, kutoa kitu, kukibadilisha kitu kutoka katika asili yake. Lakini pia hiyo ni maana yake kilugha. Maana yake kilugha, kubadilisha kitu chochote kutoka katika asili yake ikaja katika mtazamo mwingine ni uchawi. Lakini pia Tunaweza tukaangalia uchawi katika tafsiri nyingine ya pili ambayo tunasema ni kiistilah, yani kisheria, yani mtazamo wa wasomi kifalsafa. Sasa uchawi, wanasema uchawi ni amalun, ni matendo ambayo humfanya mtu akawa karibu na sheitani. Yani uchawi sasa kisheria ama kiistilah, mtazamo na falsafa, wanawazuoni wasomi wanafasiri kwamba uchawi ni matendo ambayo yanamfanya mtu akawa karibu na shetani. Yani matendo ambayo mtu huyafanya ili lengo lake aweze kufanya jambo fulani na shetani. Ana tendo anataka kulifanya, ana kitu anataka kukifanya, lakini kitu kile ili kiweze kufanyika lazima awe karibu na shetani. Sasa kuna matendo ambayo atayafanya mtu yule ili shetani awe karibu naye, kitendo kile huitwa uchawi. Kinyume cha uchawi ni uchamungu. Sasa angalia tofauti ya uchamungu. Uchamungu ni hali ya mtu kumtumikia Mungu, kuwa karibu na Mungu, ule unaitwa uchamungu. Sasa mtu akifanya kinyume chake, yaani akawa karibu na shetani, akafanya mambo ya kumfanya akawa karibu na shetani badala ya kumfanya akawa karibu na Mungu, mtu yule pia huitwa ule sasa huitwa uchawi, wakati huu mwingine huitwa uchamungu. Kwa hiyo hiyo ndo maana halisi ya uchawi. Ndio maana tunasema maneno, maandiko kadhaa yamekuja katika vitabu kama mchawi ni mtu alolaaniwa, mchawi ni najisi, mchawi ni mtu asiyefaa katika jamii, mchawi makazi yake ni motoni, hana hesabu ya kwenda kuhesabiwa matendo yake, mchawi hata ibada zake hazikubaliwi, mchawi hata awe na huruma kiasi gani hatazamwi na Mungu vizuri, mchawi hata awe na matendo mazuri kiasi gani matendo yake hayahesabiki chochote. Kwa nini? Kwa sababu kiongozi wake ni shetani. Ukitizama katika Qur'ani tukufu sura ya pili aya 256, Mwenyezi Mungu anasema Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nur. Mwenyezi Mungu ndiyo kiongozi au rafiki wa watu wenye kuamini. Kazi ya Mungu kwa watu walioamini, yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nur, huwatoa walioamini kutoka katika kiza, katika machafu, kuwapeleka katika mwangaza, katika nuru. Lakini walladhina kafaru, wale ambao ni wapingaji, auliyauhum taghut, sasa viongozi wao na marafiki zao ni mashetani, ambao mashetani kazi yao ni kufanya nini? Yukhrijunahum minan nuri ila dhulumati, watoa wale walioamini, watoa wale waumini wa ushetani kutoka katika nuru, katika mwangaza na nuru ya Mungu, kuwapeleka katika kiza ambako ndo mahala halisi pa shetani. Kwa hiyo mtu akimtumikia Mungu anaitwa ni mcha Mungu kwa haraka haraka, lakini mtu akimtumikia shetani, mtu huyo ni rahisi kumuita mchawi. Japo kuwa ukitazama uchawi na mapana yake, kwamba ifike wakati mtu yule sasa aweze kumhitaji kufanya jambo fulani, basi amuombe shetani kumtumikisha, amletee. Na mara nyingi uchawi kazi yake ni madhara. Kwa kama uchawi kazi yake ni madhara, basi mtu anapotaka kumdhuru mtu au kudhuru kitu au kuchafua mahala kwa kumuomba shetani afanye ile kazi, maana binadamu hawezi kufanya ile kazi isipokuwa shetani ndio ufanye ile kazi. Sasa shetani kwa kufanya ile kazi, mwanadamu muomba shetani. Kitendo cha kumuomba shetani afanye ile kazi, tunasema mtu huyu ni mchawi. Kitendo kile alichokifanya ni kitendo cha kichawi. Kwa hiyo hii ni kwa haraka haraka ni maana ya uchawi. Lakini labda tuzungumzie asili ya uchawi. Kuna baadhi ya watu wameushutumu Uislamu kufananisha na uchawi, hasa majini na vitu vingine. Wengine wameishutumu Qur'ani, wengine wameshutumu jamii fulani kwamba ni uchawi, na hata baadhi ya leo yako baadhi ya makabila huonekana ndo makabila ya kichawi, lakini hata baadhi ya watu na mataifa na sehemu zingine. Lakini nataka nikukumbushe kitu kidogo kwamba uchawi tunaozungumzia haujaanza leo wala jana. Masuala haya ya kichawi yalianza zamani sana, zamani sana. Tunaweza tukazungumzia uchawi kwa sababu katika Qur'ani ukisoma sura ya pili aya nambari 202, Suratul Baqara, utagundua ya kwamba kunazungumziwa uchawi katika zama za Suleiman. Ni miaka mingapi mpaka sasa? Huu ni mwaka 2017. Kwa hiyo uchawi ukizama katika Qur'ani Suratul Baqara aya nambari 202 inazungumzia uchawi zamani sana, kabla yani inazungumzia ni zama za Suleimani katika ufalme wa Babeli, ambapo kunazungumziwa asili ya nguvu fulani na pamoja na uchawi katika kipindi kile. Lakini pia ukitazama sio Qur'ani peke yake imezungumzia uchawi. Ukitaka kujua uchawi pia ni kitu ambacho kilikuwepo toka zamani, tazama hata vitabu mbalimbali vilivyotangulia kama Taurati, Zaburi, Injili pia vinazungumzia. Kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Taurati kwa mfano, katika vitabu vilivyotangulia unaweza ukasoma, rejea kama wewe ni mtumiaji wa Biblia, hebu rejea Walawi 19 mstari wa 26, utapana maandiko andiko unasema msifanye uchawi. Maana yake mtazamo na uwepo wa uchawi ulikuwepo toka zamani. Kipindi cha Walawi si kipindi chetu tulichokuwa nacho sasa.
Ni kipindi cha zamani, miaka mingi sana, lakini inazungumzia habari ya uchawi na inakataza watu kufanya uchawi, maana yake uchawi ulikuwepo. Lakini sio hivyo, Walawi hiyo hiyo ukisoma sura 20 ule mstari wa 27 ina pana andiko linalosema mtu mke au mtu mume aliye na pepo au aliye na pepo au aliye mchawi hakika atauawa. Hii inaonyesha kwamba suala la mapepo, yani majini, suala la uchawi lilikuwepo toka zamani, kwamba haya kama kipindi cha Walawi nazungumzwa hivyo. Lakini soma Kumbukumbu la Torati vile vile na kupatia marejeo katika vitabu vilivyotangulia ujue kwamba uchawi ulikuwepo toka zamani. Kumbukumbu la Torati sura ya 18, soma kuanzia mstari wa 10 mpaka mstari wa 14. Na nukuu, imeandikwa, asionekane kwako mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye mapepo, wala mchawi. Hapa kumezungumzwa tena katika andiko hili la Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 14, kumezungumzwa aina nyingi za uchawi. Asionekane kwako mtu atizamaye nyakati mbaya, ambao hawa tunawaita ni wapiga ramli, ambao wao huangalia nyakati kwamba bwana, wakati huu ni mbaya. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu au ahla nujum, wale watu wa nyota, ambao baadhi ya watu katika mataifa kama India desturi hii wanayo sana. Mtu akitaka kuoa anaenda mahala anaambiwa ndoa yenu ifungwe siku fulani saa fulani, kwa sababu saa fulani ni mbaya, mpaswi kufunga ndoa na hivi. Basi Biblia ilishakataza katika vitabu, nazungumzia na vitabu vilivyotangulia. Lakini wala mtu mwenye kubashiri, kuna wale watu watabiri pia. Watabiri ni hao pia ambaye ahla nujum au watu wa falaki, wao ni watabiri, kwa maana tabiri jambo ambalo halijatokea. Lakini vile vile wala msihiri, yani msihiri ni mtu wa uchawi, sasa anayefanya uchawi. Wala mtu alogae, hasa hao wanga na nini, analoga kwa namna yote ile pale, kwa kupiga mafundo, umezungumza uchawi wa mafundo vile vile. Lakini pia wala mtu apandishaye mapepo, na kuna mganga ambaye yeye ili amtibie mtu anapandisha jini, anapandisha pepo, basi ndo anamtibu mtu. Haya yanazungumzwa ndugu yangu ni zamani sana, sio leo wala sio jana. Mimi na wewe hatujazaliwa wala hatutarajiwi kuzaliwa. Mipango ya kuzaliwa kwetu na kuishi duniani iko kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Hii inakutosheleza na ufafanuzi huu unakutosheleza wewe kutambua ya kwamba uchawi upo na si leo umeanza. Uchawi umeanza toka zamani. Kwa kuwa tumesema uchawi ni amali ya shetani, ni matendo ambayo humkaribisha mtu na shetani. Maana yake kinyume chake ni mtu anayemkaribisha, anayekaribishana na Mungu, anayekuwa karibu na Mungu ni mcha Mungu. Kwa lazima papatikane vita baina ya nguvu hizi mbili. Hapo tunapata tafsiri ya haraka kwamba uchawi na ucha Mungu ni sawa na nguvu mbili, two powers, ambayo kuna power of God, yani nguvu ya Mungu ambayo inapatikana katika ucha Mungu na wenye nguvu ile ni wacha Mungu. Lakini kuna power of devil, nguvu ya shetani ambayo hupatikana kupitia masuala yote ya kichawi. Labda nikumbushe kitu kimoja. Tunapozungumzia kuna kitu kimekuwa maarufu sasa kama Freemason au devil worshipper. Naposema Freemason sasa unazungumzia taasisi maalum ambayo sasa yenyewe haina anayemtazamia zaidi ya shetani, ambao ndio wanasikia devil worshipper, wao wanamwabudu shetani, hao ndio wachawi na ndio wasili wao huko huko. Katika nafasi nyingine inayokuja tutakuja kuzungumzia Wayahudi na uchawi, kipindi katika taratibu zinazokuja. Uchawi huu, kwa kuendelea katika topiki yangu, maana topiki yangu nakusudia kuzungumzia uchawi na watumishi wake. Lakini pia tuangalie uchawi huu kwa namna nyingi. Lakini namna kuu duniani za uchawi ziko mbili. Namna kuu za uchawi duniani ziko mbili. Kuna uchawi wa kitabu na uchawi wa tunguri. Nazungumzia vitu ambavyo vipo katika nchi yetu ya Tanzania na maeneo mengine mbalimbali. Uchawi wa kitabu na uchawi wa tunguri. Hizi ni aina mbili za uchawi ambaye watu wanateseka nazo. Watu wanapata shida, matatizo yanawakumba kwa sababu ya uchawi aina mbili. Uchawi wa kitabu, mtu anaweza kuathirika kwa uchawi wa kitabu ama kwa uchawi wa tunguri. Vipi sasa unakuwa uchawi wa kitabu au vipi unakuwa uchawi wa tunguri? Nianze na huu wa kitabu. Uchawi wa kitabu ni mtu mchawi ambaye yeye katika kufanya uchawi wake anatumia vitabu vya Mungu. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Atazalisha vitabu vyake vingine, lakini asili ya vile vitabu alivyovizalisha ametoa katika vitabu vya Mungu. Hili swala laweza likakushangaza. Vipi mtu atumie kitabu cha Mungu kufanya uchawi? Dhahiri inawezekana. Kama tumesoma katika vitabu vilivyotangulia, katika Taurati, msomo kupitia Walawi, lakini hata ukisoma Matendo 16:16, Matendo ya Mitume, utagundua katika sehemu moja inaitwa Pafo kulikuwa kuna mtu anaitwa Bar Yesu, ambaye mtu huyo pia isemekana alikuwa ni mchawi. Sasa uchawi wa kitabu ni mtu kutumia kitabu cha Mungu kukifanyia uchawi. Anatumia vipi kitabu cha Mungu kufanya uchawi? Tuchukue mfano wa watu wa zama za Musa.
Watu wa zama za Musa, wachawi wa kipindi baada ya Musa walikuwa wakitumia Taurati, kama katika vitabu vyao katika uchawi walikuwa wakitumia Taurati kufanya uchawi. Walikuwa wakibadilisha mambo ya Mungu katika kitabu, kisha mambo yale ya Mungu akiyabadilisha tu, maana yake anakuwa mbali na Mungu kwa kubadilisha kanuni za Mungu. Alafu baada ya kubadilisha kanuni za Mungu, basi kinachotendeka ni shetani anakuwa karibu. Akiwa shetani karibu, basi mtu yule anaweza kumtumikisha shetani anavyotaka. Si jambo geni. Rejea Yeremia 8 mstari wa 8, ambaye Mungu anazungumzia namna watu walivyobadili sheria za Mungu. Anasema, mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi? Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya torati ya Bwana kuwa uongo. Hii inaonyesha kwamba kuna watu walibadili sheria za Mungu, wakajidai wao wana sheria za Mungu, lakini sheria za Mungu walizibadili. Sasa miongoni mwao walibadili sheria za Mungu kinyume chake, hatimaye shetani akawa karibu nao, wakaamua kumtumia shetani kufanya mambo yao. Pale Mungu aliposema msizini, wao wakazini na wakatumia ile kitendo cha zinaa kuwaharibia wenzao. Lakini pale Mungu aliposema msiue, wao wakaua. Wale wanapoua basi Mungu anafanya hivi. Pale Mungu alipokataza baadhi ya vyakula vikafanywa kuwa ni vya haramu visitumike, wachawi wakavitumia vile vyakula vya haramu kwa kufanyia mambo yao, shetani akawa karibu nao, wakaweza kuyafanya hayo. Ufafanuzi tutaupata zaidi huko mbele tunakoelekea. Hata katika Zaburi pia watu walibadili sheria ya